Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio Keo TV. Mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu amesema kupanda kwa mafuta ya petroli na diesel kwa wakati ambao sio kumedhihirisha namna ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kujali na kuwa na huruma na Watanzania. Na nukuu maneno ya Sugu, anasema: "Angalia kilichotokea kwenye mafuta juzi, hawana huruma na Watanzania kabisa. Wamepandisha petroli, diesel na mafuta ya taa bila sababu na kwa wakati ambao sio. Mafuta kutoka kuagizwa mpaka kufika nchini yanachukua siku 60. Wao imetokea tu vita Irani, siku 3 baadaye wameongeza zaidi ya shilingi 1,000. Bado tunaendelea kuwachekea watu hawa. Hii si sawa na haikubaliki hata kidogo. Hawa watu wameishiwa maarifa na kiufupi, mwaka 2025 hakukuwa na uchaguzi hata hapa Mbeya. Kufikia saa 4 asubuhi hakukuwa na kituo kilichokuwa wazi," amesema maneno hayo Sugu. Alibainisha hayo siku ya jana Mei 10 mwaka 2026 wakati akihutubia mamia ya wananchi waliojitokeza kwenye mkutano wa hadhara wa Chadema, akisisitiza kuwa la maana ambalo lingeweza kufanyika ni pamoja na kurudia uchaguzi mkuu, akitilia shaka pia ushindi mnono aliopata aliyekuwa mgombea wa urais Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Una maoni gani kama Mwanakeo TV? Ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, ukitoa nini mtazamo wako kwa hiki ambacho amezungumza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, ndugu Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa.